Living water, living water, living water, living water. Living water. Cha kwanza unapaswa kuweza kufahamu kitu kimoja. Kwenye maisha ya Mkristo au maisha ya mwanadamu au ya mtu yote aliyempokea Mungu, moja kwa moja ulivyompokea Mungu kuna aina ya maisha mapya uliounganishwa nayo. Na kitu ambacho kilitokea kwamba ulifanywa kuwa kiumbe kipya. Na ukiumbe kipya uliofanyika ni kwa sababu ya kwamba uliunganishwa na huyu aliye chemchemi ya maji ya uzima. Ndio maana utakuta kwamba Yesu anajitambulisha kwa neno moja, kwa ya kwamba yeye ni chemchemi ya maji ya uzima. Kama ni chemchemi ya maji ya uzima, akasema kwamba aliye ndani yangu hatakuwa na kiu kamwe. Inaonyesha basi kumbe ya kwamba nini? Kiu, tukiongelea kiu maana yake ni kupungukiwa au ni upungufu. Hasa kwa walio ndani ya huyu Kristo, kwa walio ndani ya Kristo, kitu ambacho kinaitwa kiu kwao kimeondolewa, maana yake kukaukiwa, kukwama. Mungu alishaizuia tangia mwanzo. Na utakuta kwamba kwa sababu gani tunasema maji ya uzima? Kwa sababu ya kwamba kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 30:19.
Kumbukumbu la Torati 30:19. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Okay. Kitu ambacho kinatokea kwamba nini? Amekuwekea leo uzima na mauti mbele yako. Cha kwanza unapaswa uweze kuchagua kwamba unahitaji nini. Kumbe issue ambayo ni ya chaguo umepewa wewe. Na ndio maana mtu mwingine anaweza kusema kwamba je, prophet, maji ya uzima nikitembea nao safarini ni ulinzi? Naweza nikwambia ndio ni ulinzi, ndio sio ulinzi, kulingana na imani ulionayo. Kibinadamu kabisa, kwenye hali ya kawaida tunaambiwa kwamba maji ni uhai au maji pia ni uzima. Neno uzima hili neno ambalo la kiroho, neno uhai hili la kimwili. Ni sawa jana tulivyoangalia uwezo na uweza. Tukiongelea neno uweza tunaongelea ulimwengu wa roho. Tukiongelea uwezo tunaongelea ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba hivi leo amekuwekea mbele yako uzima na mauti. Chagua uzima ili uwe na uzima wewe pamoja na uzao wako. Kumbe basi maji ya uzima yanapoachiliwa popote pale au yanapoachiliwa kwa mtu yoyote, moja kwa moja uzima unaachiliwa kwenye maisha ya huyu mtu hata kama hakukuwa na uzima. Maana yake nini? Vyote vilivyokufa vinafufuka tena kwa sababu ya uzima. Ndio maana ukienda kusoma kitabu kile cha Ufunuo 22 mstari wa kwanza na mstari wa 17. Ufunuo wa Yohana mlango wa 22 mstari wa kwanza na wa 17.
Biblia inasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima,
Semaje? Cha kwanza akanionyesha mto wa nini?
maji ya uzima, ya uzima, ya uzima,
Maji ya nini? Maji ya nini? Basi kumbe kwa wakati huo kulikuwa kuna maji ambayo hayana uzima. Kama anasema kwamba hivi, unionyeshe, akanionyesha maji ya nini?
ya uzima.
Ya uzima. Kumbe basi kulikuwa kuna mito mingi, lakini sio kila mto ulikuwa unatoa maji ya uzima. Naweza nikakuthibitishia hili kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 22. Ukianzia mstari wa 21 21. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 2 mstari wa 21 na 22.
Biblia inasema, akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Semaje? Okay, ishia kwanza hapo.
Kitu cha kwanza ambacho alichokifanya kwamba alishika chumvi alafu akaenda kutupa kwenye maji. Akasema kwamba hivi, nimeyaponya nini? Maji haya. Kuanzia leo hakutatoka tena mauti wala kuzama kuoza. Basi kwenye Ufunuo 22 mstari wa kwanza anasema hivi, akamuonyesha maji ya mto ya uzima, mto wenye maji ya uzima. Okay. Kama kitu ambacho kilitokea kwenye Ufunuo ilikuwa ni mto wa maji ya uzima. Huku tena katika kitabu cha Wafalme wa Pili 2:21 tunakuja kuona kwamba maji yanaponywa. Kumbe basi ni nini? Ili maji yawe na uzima, ili maji yawe na matokeo, yanahitaji kuachiliwa nguvu ya aina ya utendaji unaohitajika. Na maji ni kitu ambacho kinatii order. Maji ni kitu ambacho kile ambacho unakiamuru kiwe kinafanya. Ndio maana utakuta Yesu aligeuza maji kuwa nini? Kwa divai. Na kitabu cha Ufunuo 11:6 akasema kwamba tuna amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu. Hapa tunaona kwamba maji yanageuzwa kuwa damu ya Yesu, lakini kule maji yaligeuzwa kuwa divai. Basi kumbe maji unaweza kuyageuza kuyafanya kile unachohitaji iwe ikawa. Ndio maana naweza nikafanya kwa practice ili uniamini. Nikwambia kwamba hivi maji unaweza kuyafanya vile ambavyo unataka yawe, yakawa, yakatii. Kama nilivyofundisha jana kwamba nguvu za Mungu zinaweza kukaa popote, hata maji pia unaweza kuyafanya chochote unachokihitaji. Hebu inukeni watu watatu na maji yenu. Chukua maji yako pia. Njoo basi watatu na maji. Njoo hapa mbele. Kwa mbele. Haleluya. Basi hawa walokuja. Haya maji ni ya kwao, si ndio? Mimi hata siyajui wala hajafunguliwa, si ndio? Waje kwa mbele. Nimekuambia kwamba maji unaweza kuyageuza vile unavyotaka yawe na yakafanya namna unavyotaka iwe. Yesu aligeuza maji kuwa divai. Yohana huyu huyu tuambia kwamba tuna amri juu ya kuyageuza maji kuwa damu ya Yesu. Maji haya, kitu ambacho tutakachofanya leo, tunaachilia nguvu ya uhai ndani yake, ili utakapoyapeleka popote pale pasipo na uhai, pasipokuwa na biashara isiyo na wateja, palipofungwa pana giza, ukiyanyunyiza tu basi mahali pale uzima wako unaachiliwa. Sasa hicho ni kitu ambacho huenda kuwa usione matokeo yake siku hiyo, labda kama ukaa siku ya kwanza, siku ya pili ukuona matokeo, lakini naweza nikatumia haya maji kuonyesha matokeo sasa hivi. Haya maji ngoja nigeuze yawe kama Yesu alivyofanya. Kwa maana Yesu ni dokta wangu, na kile ambacho anachofanya basi na mimi napaswa nikifanye kama alivyofanya yeye. Hayo maji na kugeuza tena kuwa divai. Tena divai ikawa, ili kila atakayeyanywa
Dry bones started shaking, all that died will live again. Oh, the miracle you're making, the beginning, not the end. Eternity is waiting to see your church alive. Let's sing it again. Reignite us, reawaken, breath of God, come breathe again. Like the dry bones started shaking, all that died will live again. Oh, the miracle you're making, the beginning, not the end. Eternity is waiting to see your church alive again. There's a miracle
Believe it. I still believe it.
You haven't given up on your people. You haven't given up on your people. But you are reviving us, reawakening us, causing miracles, miracles to be released. And I'm so glad today that the miracle is Jesus. The miracle is Jesus. You are our greatest miracle. You are our greatest miracle. When all else fails, Lord, you are our greatest miracle. You are our greatest miracle. You are our greatest miracle. When all else fails, Lord, you are our greatest. You are our greatest miracle. You are our greatest miracle. When all else fails, oh, miracle that can't be moved. Miracle that can't be moved. Miracle that cannot be shaken up. You are the miracle that cannot be taken away from us. You are the miracle that can never be denied. The stone that the builders rejected. You are the miracle that can never be denied. You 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 can never be denied.
You are my miracle. You are my miracle, Jesus. You are my miracle. You are my miracle. Let's sing it a little more. Jesus,